Sasa hebu fikiria kile kiwavijeshi kinavyojifichaga mule ndani, afu wewe ukapuliza kiuatilifu ambacho kinatakiwa kimguse, afu baadaye unakuja kusema dawa haifanyi kazi, kumbe imeishia kwenye majani huku juu.
Kwa majina naitwa Grace David Matiku. Tuko hapa wilayani Hanang kwa ajili ya kuendeleza mradi wetu uliopita wa muda mrefu kidogo. Ni kwamba tulikuwa hatujamalizia kipengele cha kudhibiti mdudu huyu wa kiwavijeshi vamizi kwa kutumia udhibiti husishi, kwa maana kwamba IPM. Sasa tumelenga kufanya huu mradi kwa wakulima 10 ambao tuliwachagua na ambao wana maeneo yao eka moja moja, ambapo tutawafundisha namna tofauti tofauti ya kudhibiti huyu kiwavijeshi vamizi ili kupunguza zaidi matumizi ya viuatilifu vya kemikali. Kwa hiyo tumewafundisha namna ya kufanya ukaguzi na ufuatiliaji kwenye mashamba yao kwa kutumia mtego wetu wa pheromone. Tumewafundisha namna ya kutumia mitego ya kiasili ya kukata madumu na kuweka sukari guru, kwa sababu tunajua moth wengi wanapenda sukari guru. Tumewafundisha namna kufanya udhibiti sango kwa kutumia zile gaps zote, usafi wa mashamba, palizi, kutumia mbolea na vitu kama hivyo, udhibiti kinzani kwa kutumia mbegu bora ambazo zinakinzana na huyo mdudu, kutumia njia za kibiolojia kwa kutumia wadudu marafiki na hizi dawa za viumbe hai biocides, na mwisho kabisa kutumia kemikali iwe ni njia ya mwisho kama hizi zingine zote zimeshindikana. Pia kuna kutumia njia ya sukuma vuta ya kuzungushia shamba mimea ile ya mibingo bingo, na katikati ya mstari na mstari kutumia hizi desmodium, ambapo desmodium inafukuza nondo shambani na inamfukuzia nje kule kwenye hilo bingo bingo. Kwa hiyo kule ndo ataenda kutaga mayai badala ya kutaga katika mahindi. Kwa hiyo tumeona hiyo pia inaweza ikasaidia. Hiyo yote ni katika kumsaidia mkulima apate kuzalisha kwa tija, na hapo hapo wapunguze matumizi ya viuatilifu vya kemikali, kwa sababu asilimia kubwa ya wakulima hawajui matumizi salama na sahihi ya kemikali. Kwa hiyo tunajitahidi sasa kwa kutumia wakulima hawa, tutawapa kila mmoja njia tofauti tofauti, ili kwenye majumuisho siku ya field day tuangalie mafanikio tumepata wapi. Njia ambayo itakuwa imepata mafanikio zaidi nafikiri ndio tutaintroduce kwa wakulima wa wilaya nzima hii ya Hanang. Kwa hiyo ndio tumeanza, na sisi pia tutakuwa na demo yetu kabla ya msimu, ili tuone matokeo kabla wao msimu wao mwezi wa 11 haujaanza. Kwa hiyo hapa katikati sisi tutakuwa na demonstration yetu kwa kutumia hizo njia zote, tuone ipi ita perform vizuri, na wao watagawiwa kila mtu njia yake atakayotumia, na tutakuwa tuna monitor kwa karibu ili tuone mafanikio yanayotokana na hii project tulioianzisha ambayo tunaimalizia kwa hii wilaya ya Hanang. Wengi wamekuwa na interest na wameongea vitu tofauti tofauti na matatizo mengine ambayo wanayapata, kwa mfano cutworms pia imekuwa ni tatizo kwenye mashamba yao. Wamelalamikia pia viuatilifu ambavyo sio vizuri, wanasoma vibandiko, lakini wanakuambia ukiweka hizo mils 20 au 30 unakwenda unakuta mdudu hajafa, kwa hiyo wanaongeza mpaka 70. Kwa hiyo tumeangalia ni changamoto nyingi, zipo nyingi ambazo saa zingine kweli hawaweki uwiano sahihi kati ya sumu na maji. Alafu wengine pia muda wa kupiga hawafuati, kwa sababu kutumia kiuatilifu Kwa njia salama na sahihi ina vitu vingi, lazima umueleze kusoma kibandiko na kujua hasa ile sumu imelenga mdudu gani. Kwa hiyo unaweza kukuta mwingine amechukua kiuatilifu ambacho sicho akapiga kwenye mdudu ambaye hahusiki, lazima itakuwa shida kidogo, lakini bado hataamini, anaongeza wingi wa sumu. Kwa hiyo pia ni madhara kwa wakulima na mazingira pia. Na kwa vile tumeshawaambia kwamba wao tunawafanyia majaribio, kwa maana watakapofanikiwa watafundisha na wenzao hizo njia ambazo tumewafundisha once watakapopata mafanikio mazuri. Kwa hiyo ilikuwa ni mafunzo shirikishi ambapo tunawasikiliza wao na sisi tunasema kwetu. Kwa hiyo na namna kufanya utabiri tumewafundisha, ina maana watakapoona wadudu kwenye mtego, ina maana wajue kabisa kwamba kwenye mazingira yao tayari kuna hilo tatizo, wanawaarifu na wenzao waanze kukagua mashamba yao kwa ajili ya kujihami na kuwadhibiti kwa muda mwafaka.
Mimi nitazungumzia kitu kinachoitwa, ushawahi kusikia nanili pembe tatu ya maambukizi? Ushawahi kusikia hicho kitu maishani mwako? Kwa tunapokuwa tunajaribu kutatua tatizo lolote ambalo linahusiana na magonjwa, wadudu, sawa, huwa kuna vitu vitatu ambavyo tunavizingatia. Kitu cha kwanza ni kinachosababisha ugonjwa, yani mdudu mwenyewe, sawa. Kitu cha pili ni yule ambaye anaugua, sawa. Alafu kitu cha tatu ni mazingira. Kwa hiyo vinakamilisha pembe tatu ya nini? Ya maambukizi. Kwa swala letu hili, pembe tatu ya maambukizi inaanzia kwa kiwavijeshi vamizi, sawa, ndio kiungo cha kwanza hichi. Cha pili mahindi, si ndio? Ndio kinachoshambuliwa, sawa. Alafu cha tatu mazingira. Unapojaribu kufanya udhibiti, ukizingatia kitu kimoja tu ukaachana hivi viwili, huo udhibiti unakuwa haujafanyaje? Haujakamilika. Nitakupa mfano. Baada ya kiwavijeshi kutokea, watu walikimbilia viuatilifu kwa sababu kwenye ile pembe tatu hizi mbili wao hawakuangalia, yani wao walimwangalia yule kiwavi tu, kiungo mmoja, si ndio? Na wakasema sasa sisi tutafanyaje? Tutapiga sumu ili tuweze kufanyaje? Kukimaliza. Kwa sisi kwenye mafunzo yetu tutakayofanya, tutazingatia hizi nini? Hivi viungo vitatu. Udhibiti wa ugonjwa wa mdudu wowote unaanza kwenye afya ya mmea ambao unaenda kuupanda wapi? Shambani. Sawa? Mmea ambao una matunzo sahihi, sawa, una uwezo wa kustahimili mashambulizi tofauti na mmea ambao hauna matunzo. Sasa hapo tuko kwenye mazingira, sawa? Umepanda ardhi kama ina rutuba ya kutosha, unaweza usihitaji mbolea, lakini kama haina na haujaweka mbolea, si ndio? Haujafanya palizi, sawa, na hujazingatia mazingira kwamba ni muda sahihi, ni wakati gani unatakiwa upande ili ule mmea unapofikia hatua fulani ukutane na mvua na yenyewe hujazingatia, sawa. Huo mmea ukikutana na kiwavi jeshi upati kitu, sawa. Kwa ni lazima tuanzie kwenye mbegu kwanza, mwanzoni kabisa, mbegu bora ambayo inaota vizuri kwenye maeneo yetu, sawa. Tutachagua mbegu kwenye haya mafunzo haya kwa kutumia mbinu kabisa, tutazijaribisha tofauti tofauti, tutaona ipi na ufanisi mzuri katika hizi mbegu ambazo tulikusanya taarifa mara ya mwisho, kama mnakumbuka, tukauliza ni mbegu za aina gani mnalima, si ndio? Kila anayekuja kuuza mbegu anasifia mbegu yake, lakini kuna namna ambavyo wewe unaweza ukajua mbegu ipi ni nzuri zaidi kutumia kwenye mazingira yako. Sawa, tutafanya majaribio. Kingine, Tunapokuja kwa mdudu mwenyewe, sawa, ni lazima ujue mzunguko wake wa maisha, sawa, kuanzia kwa mfano kwa mdudu wetu, kuanzia anapokuwa yai mpaka anapokuja kushambulia shamba lako, ili uweze kuchagua ni hatua ipi ambayo wewe unatakiwa ufanyeje, umdhibiti, si ndio? Ili uweze kumdhibiti mapema kabla hajafikia hatua ya kuweza kufanya uharibifu ambao wewe hutoweza kufanyaje, hutoweza tena kuokoa mazao yako, sawa. Tunapokuwa tunatumia viuatilifu, ni lazima pia ujue kiuatilifu hichi ndani yake kina nini, sawa. Tunaita kiambata amilifu, si ndio? Hichi kiuatilifu unachokitumia kinafanyaje kazi, sawa. Kuna kiuatilifu unanyunyiza, yule mdudu anakufa kwa kula jani ambalo jani limepuliziwa labda kiuatilifu kile. Alafu kuna kiuatilifu kingine kinamuua yeye kwa kuingia moja kwa moja kikimwangukia, si ndio? Sasa hebu fikiria kile kiwavijeshi kinavyojifichaga mule ndani, alafu wewe ukapuliza kiuatilifu ambacho kinatakiwa kimguse, alafu baadaye unakuja kusema dawa haifanyi kazi, kumbe imeishia kwenye majani huku juu. Lakini kama ungetumia kiuatilifu ambacho akila jani ndo anakufa, atakapoendelea kula mule utakuta amefanyaje? Amekufa, si ndio? Kwa ni lazima pia tuelewe pia kwa namna sahihi ya ku. Lakini tumekuja pia na kiuatilifu cha kibiolojia ambacho tutakifanyia majaribio katika hizi siku hizi tutakifanyia majaribio, na tumewanunulia hizi, tutafanyia majaribio afu itakayobaki tutawaachia tutakapokuja tena, kwa sababu mafunzo ni ya msimu mzima, kwa sababu tutarudi tena mwezi wa 9. Sasa hivi bado hamjapanda. Tutakaporudi tena tutakuwa tuna mafunzo ya kule shambani, tutazitumia hizo nanili hizo hivyo viuatilifu vya kibiolojia, sawa. Kwa hiyo tutazingatia nanili pembe tatu ya maambukizi katika udhibiti wa mdudu. Tutaanzia kwenye mbegu, sawa, namna sahihi ya kutunza mimea yetu mashambani. Tutakuja kwa mdudu mwenyewe, mbinu za kumdhibiti, mbinu za kumfuatilia, tutaletea na mitego, tutaijaribisha huko mashambani, sawa. Kutoka hapo tutazungumzia mazingira, lini ni wakati sahihi wa kupanda, ni kipindi gani ambacho unaweza ukaepuka mashambulizi kwa kiasi kikubwa. Alafu mwisho kabisa, mtangulizi wangu alisema kwamba tunataka tufanye udhibiti ambao hautotuongezea gharama ya uzalishaji. Sasa unapimaje kama unapata faida au unapata hasara, si ndio? Na yenyewe pia tutafanyaje? Tutaelekezana. Haina maana sana wewe kufanya udhibiti alafu baadaye unapata hasara. Yaani unatumia gharama kubwa kudhibiti mdudu alafu mwisho wa siku hujapata kile ambacho ulichotarajia.
Kwa jina naitwa Mponda Malozo, nafanya kazi na shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO. Ni mtaalamu wa masuala ya mazingira katika shughuli za kilimo na pia mambo yanayohusu kilimo ekolojia. Mradi wa kudhibiti viwavijeshi vamizi una lengo la kuleta mbinu mpya kupambana na hivi viwavijeshi vamizi. Badala ya kutumia kemikali peke yake ambazo zinakuwa zinapuliziwa kwa viwavijeshi vamizi, tunalenga pia kutumia njia shirikishi, njia ambazo zinahusisha na kulinda mazingira. Kwa hiyo tunasisitiza matumizi ya mbinu kama zinazotumia wadudu ambao wapo kwenye mazingira, lakini viuatilifu hai ambavyo havina athari kubwa katika mazingira, lakini ambavyo pia vinaweza vikakaa kwa muda mrefu. Kwa lengo la mradi ni kuweza kutambulisha hizo njia na kuwafanya wadau waweze kuzitambua, Kuziona ufanisi wake na pia kutambua ni namna gani zinaweza zikasaidia katika mapambano ya kuondoa viwavijeshi vamizi ambavyo vinaathiri hasa zao la mahindi katika nchi yetu. Mafunzo haya actually yamelenga katika kupata watu wachache ambao tunaweza tukashirikiana nao katika kuzitambua hizi njia kwa undani. Lakini njia tunajua ni kwamba zinatumia mbinu mbalimbali ambazo zinapambana na hawa viwavijeshi. Kwa hiyo lengo kabisa ni kufahamu mzunguko wa hawa viwavijeshi, wapo vipi, kuwatambua, wanakula nini, wanaishi vipi. Kwa hiyo tunazingatia hasa pembe tatu za maambukizi ya magonjwa kwa kuangalia yule mdudu, kuangalia mmea husika, lakini mazingira. Lakini kwa kuwa tunajua kama sisi hatupo hapa muda mrefu, hivyo ni vizuri kuwa na wadau ambao wanauelewa kwa kiasi kikubwa, ambao wao pia wanaweza wakashirikiana katika kutoa hii elimu kwa watu wengine ambao wapo katika eneo husika. Kwa hivyo tumekuja hapa Manyara, tuna wakulima ambao wako 10, tumewachagua, tunashirikiana nao, lakini pia tuna mabwana shamba ambao wanafanya kazi hapa, tunawafundisha, lakini pia tunashirikiana na wataalam kutoka katika shirika linalohusiana na masuala ya kudhibiti viwavijeshi, lakini pia usalama wa mimea la serikali ambalo lipo chini ya Wizara ya Kilimo. Kwa wataalamu wote hao wanashirikiana pamoja katika kujenga uwezo katika kutambua viwavijeshi vamizi na kuwadhibiti kwa kutumia njia za kibiolojia. Tunajivunia kwa sababu tulivyofika mara ya kwanza watu walikuwa hawana ufahamu mkubwa wa huyu kiwavijeshi. Kuhusiana na matumizi ya viuatilifu hai, hii ni njia mojawapo ambayo kama shirika la chakula na kilimo ambayo inashauri watu wakulima na wadau wa kilimo waweze kuitumia. Njia hii ina umuhimu, kwanza inapunguza gharama ya kutumia viuatilifu ambavyo ni vya kikemikali ambavyo unabidi ununue mara kwa mara. Ukitumia kama wadudu rafiki, hawa ni watakuwepo katika mazingira muda mrefu na kupunguza gharama kwa mkulima na kupunguza gharama ya uzalishaji. Lakini pia kama viuatilifu vingine kama viuatilifu haya ambavyo ni vipo katika mfumo wa kimiminika, hivi ukiviweka mara moja vinakaa muda mrefu, vinamsaidia mkulima kupunguza gharama zinazojirudia katika kupambana na wadudu na magonjwa mbalimbali ambayo yapo. Kwa sasa upatikanaji wake umekuwa kidogo ni changamoto, lakini kama shirika tunashirikiana pamoja na serikali katika kuangalia uwezekano wa kufanya viuatilifu hivi viweze kupatikana kwa urahisi, watu waweze kuvitumia, lakini pia viweze kuwasaidia katika kutunza mazingira pamoja na afya zao. Kama shirika tunawasisitiza wakulima wachukue mafunzo haya kwa umakini, kwa sababu sisi tupo hapa kwa muda mfupi, lakini wao wapo hapa kwa muda mrefu. Athari na faida zinazopatikana kutokana na mafunzo haya, wao ndio wanufaika wakubwa au waathirika wakubwa. Kwa hiyo ni muhimu wao kuweza kuelewa na kuzingatia, lakini yasiishie kwao, waende pia wakawafundishe watu ambao wapo katika familia zao, watoto wao, wake zao, waume zao na wanajamii wanaowazunguka, ili aweze kutawanyika katika eneo kubwa ndani ya muda mfupi. Lakini pia wasichoke katika kwenda katika mashamba yao na kuyakagua. Hili ni swala la muhimu, linapunguza gharama. Usipende tu kutumia kemikali kila wakati, kwa sababu unafanya shamba lichoke, lakini pia unaua wadudu wengine wazuri ambao wapo katika mazingira yako. Kwa hiyo tunangependa waendelee kutoa hii elimu kwa wengine, lakini pia wao waendelee kuitumia hii elimu kwa manufaa yao na jamii nzima.
Kwa jina naitwa Geoffrey Jacob, ni mkazi wa kata ya Dumbeta, mtaa wa Gichbot. Mimi najihusisha na kilimo cha mahindi, alizeti, maharage na dengu. Viwavijeshi wametuathiri vikubwa, kwa sababu unakuta hata mwisho wa mavuno utakuta unagawana na wao. Kabla ya mafunzo haya huwa napata changamoto nikitumia dawa hii, unakuta sehemu zingine kuna dawa nyingine haiui, na naenda kubadilisha dawa hivyo hivyo mpaka nifanikiwe. Huwa mpaka nifanikiwe, inaweza ikawa kuna baadhi ya mazao nimegawana na hao wadudu. Kwa hiyo baada ya kupata mafunzo haya, mimi naona tumepata mwanga sasa namna ya kuwajua wakoje na namna ya kuwaangamiza. Shukrani kubwa kwa hawa watu wanaotoa mafunzo, hawa wa FAO na TPHPA kwa kutupa mafunzo haya, yatatupa manufaa katika shughuli zetu mbalimbali za kilimo. Huwa nawaombea Watoe mafunzo haya kwa wengine pia wapate, ili watu wengi wapate elimu hii.
Kwa jina naitwa Elizabeth Stefano, kijiji cha Dumbeta, kata ya Dumbeta, kitongoji cha Basodabaruku. Nashukuru sana hawa wataalamu waliotuletea na kutufundisha jinsi ya kilimo. Mimi ni mkulima anayelima dengu, alizeti na mahindi. Kwa ujumla tunawashukuru sana, karibuni mtupe elimu, hata isiwe kwa sisi tu, angalau mkituhamasisha hata kwenye jamii zetu huko, kwenye vikao vya jamii, nao wapate elimu. Hata sisi kina mama tukifika mashambani tunakuta viwavijeshi wameshaanguka, lakini ukimkuta mwanaume nyumbani ukimwambia jamani, wale viwavijeshi wameanguka, watakwambia wale hawana shida. Inabidi we mwenyewe ukachukue maamuzi, uchukue hata udongo ukajiwekeze wekeze. Baada ya siku tatu tunapona tu kwa neema ya Mungu, mara pengine mvua ikinyesha wale wanaondoka. Sasa ndio maana tukasema elimu hii tu isije ikatosha kwa sisi wenyewe, hata iwafikiwe kule. Sasa hivi tayari mnakuwa na wakala kama sisi. Tukiwa na mkusanyiko huku manyumbani, tutawaalika